Mheshimiwa Meya wa muda wa mji wa Baraka, Mzee Busemene Wilonja Lambert, bonjour.
Bonjour.
Ndiyo, tunakuwa na moyo wa shukurani kwa sisi kuweza kupokelewa siku ya leo, na kundi nzima la watangazaji wanatoa pongezi kwa promotion ambayo umepata.
Asante sana, shukuru.
Mheshimiwa, ni takribani miaka 8 sasa tangu mji wa Baraka uitwe kuwa mji. Ni mabadiliko gani umeshuhudia tangu sasa?
Kwa kweli ni miaka ya kutosha, na pamoja na yale ulikuta vile vile hali sitofahamu iliingia katikati, tuseme kama vile vita, vurugo mbalimbali, labuda mwingine ingalipashwa endelea vizuri, haikuweza kuendelea kwa ile njia. Vile ni moya ni vitu yenye na haidépendre na weye wala mie, mais wale wafanya siasa labuda njo wamefanya yale yaendelee kuwa vile, lakini pamoja na kwamba baada ya vita na wakati wa vita mtu anapaswa kuwa toujours na mawazo ya kutenda kila ambapo raia inashuhudia na inapenda kutendewa. Mbo huko mapungufu ni mengi, na yale tunapashwa kuangalia gisi gani tutaweza kuiredresser kadiri ya uwezo wetu.
Ndiyo, ukiwa kama meya kwa muda wa mji wa Baraka takriban mwezi sasa, ni nini ambacho unakipa kipaumbele kwa kazi ambazo utakwenda kuzitenda?
Aya na mwezi wanye mnaendaka mbio mbio namna gani? Unapenda ile siku mvula inanyesha na mambo yote yanakwenda mara moja. Hapa tulikuta mambo yako labuda tofauti, faudrait tuitengeneze ili tuanze vizuri, kusiwe na tatizo za mingi mingi. Kwa hiyo priorité au défi gisi ziko mingi. Priorité yetu gisi niliwaambia tangu ile siku na mpaka sasa hivi niko naifanyia kazi, niko installé hapa avec objectif ya kuinstaurer l'autorité de l'État. Faudrait l'autorité de l'État ionekane. Et puis baada ya ile faudrait tubooster vile vile maendeleo, tuangalie gisi gani tunaweza tukaendesha mgini wetu. Ile ni objectif mbili kwanza, baadaye sasa unaangalia tutaanzia wapi, kwa sababu mambo ni mengi. Pamoja na kuanzia wapi, niliona problème ya assainissement, c'est un problème casse-tête yenye tunapashwa kabisa tuangalie gisi gani ya kujumuika pamoja pour que tu ile assainissement, unaona mtu yuko ana gérer ma déchets comme si aone kama kuko danger. Alors il faudrait conscience ya watu, mtu ajue hii mimi na produire, puisque kila mtu ana produire déchet, kila mtu, lakini sasa il faut savoir aussi gérer zile déchets kwa kila umoja, na tutazigérer namna gani? Ili il faut tuparticiper wote kwa kugérer d'une manière pamoja zile déchets zenye tuko tuna nani na kuziorienter gisi isedo. Tuko mu monde ya mondialisation. Tusiangalie vitu kwa mbali, tuangalie kama na sisi tuko intégré mu système ya mondialisation. Kwa hiyo tunapaswa tufanye baraka nayo vile vile iingie, isibakie nyuma.
Ndiyo, kwa upande wa usalama, wewe kama kiongozi, kuna vitendo vya uporaji, unyanyasaji ambavyo vinaendelea mpaka sasa, mauaji ya kila kukicha ambayo yanaendelea hadi leo. Wewe kama kiongozi, ni hatua gani imechukuliwa kuhusiana na swala hili? Maana raia mpaka leo wanaendelea kuathirika.
Kweli problème ya sécurité ni problème ambapo ile tunasema ni soubassement, hawezi endelea kama sécurité iko. Kama una sécurité mzuri, hakuna chochote kenye kinaweza kikaendelea. Kwa hiyo pale tutaivalia njuga pamoja na raia vile vile, kwa sababu raia anapashwa kuwa na dénoncer ba malfaiteurs. Niliita ba chef d'avenue semaine passée hapa na niliwaarifu kuambia kwamba faut tuchangie kata quartier par quartier pour que tuangalie wapi mambo yanakwenda vibaya na tuende namna gani katika ngazi yetu sisi. Kwa ile ngazi ingine nao vile vile kila mmoja atende kazi yake juu ya kudumisha usalama wa kila umoja. Ujifanyizie usalama mwenyewe na ufanyizie mwingine usalama. Ile ni voie yenye tunaenda kufanya Kuonesha na kutaka kutekeleza ilivyo.
Asante sana. Pombe haramu zinaendelea kuwaathiri vijana wa mji wa Baraka. Uongozi wa jimbo umetoa wito kwa ajili ya kukataza pombe zote haramu. Wewe kama kiongozi wa mji wa Baraka, ni hatua gani imeanza kuchukuliwa kulingana na pombe haramu ndani ya mji wa Baraka?
Vile vile ile swala ya pombe haramu tulivalia njuga, pamoja na kwamba mtu ameumbiwa ilifo ayue kwamba kuna saa za kazi, kuna saa za kupumuzika na saa za unaweza kufanya burudani. Lakini wewe unaanza fanya burudani ungali unatoka kukitanda, utatumika saa gani? Na hasa nyinyi vijana zaidi pale mtainsiste kutumika avec Conseil urbain de la jeunesse pour que tukamate mikakati ambapo itakwenda kuhimiza pour que tusiharibishe jeunesse yetu, sababu unakuta mtu asubuhi asubuhi aisha kunywa. Ile tutaivalia njuga pamoja na ngazi husika, polisi na nini, tutekeleze ile ili watu kama ni kulewa usiku hapo sawa, anaweza kalewa kama anapenda, lakini wakati unapolewa juu unapenda, sisi kama vile serikali tunahitaji wewe. Wakati unajua wewe mwenyewe tutakufunga. Unaweza ukapumzika au unaweza ukafanya kwenda ndeoro ya kazi za kazi, saa za kazi pale hatutaitika ile. Saa za asubuhi jusqu'à 16h zile ni saa za kazi. Me tutaongea vile vile na wenye wafanyabiashara na wengine, zile duka za pombe kuchukuliwa hatua juu tusiende kama vile zamani, kila mmoja anaweza akaanza kulewa n'importe quand. Hapana, ila haitawezekana.
Ndiyo, kunakuwa jambo ambalo linashangaza na mzozo ambao unaendelea ndani ya mji wa Baraka kwa upande wa mpira. Kunakuwa na Cercle de Football na Entente. Ni kitengo kipi ambacho kinahusika kuweza kusimamia michezo ya mpira ndani ya mji wa Baraka?
Tuwe clair, unajua kwamba sheria za kiserikali inasema kama unapopatikana katika territoire unaishi na cercle, unapokuwa ndani ya jiji unaishi na entente. Sasa tutaenda tofauti na sheria za kabumbu wala sheria za nchi. Nchi nayo inasema sheria zinapaswa zifate gisi organisation administrative iko na ndio vile inapaswa ikuwe. Ile watu wanaenda kufanya ile kutia macercle ndani ya vile ni kienyeji, tunafaa kama vile kienyeji, tunafaa sasa vile kienyeji, tufate sheria itakuwa vizuri, kwa sababu sportif anakuwaka mtu wa sheria. Kama unafanya sport na haufuati sheria ni kama vile unaleta vurugu. Donc tunalomba ule mwenyewe anajua kama yeye anaenda kienyeji, sheria itafanya kazi juu yake.
Asante sana mkubwa, na neno lako la mwisho kwa jamii nzima.
Mimi ningependa labuda kukazia na kusema kwamba tuungane mkono kwa mipango ambapo tutakwenda ama tunaipangilia kuyafanya, isiwe malumbano, isiwe malumbano. Tunaomba population yote moja kwa moja tuwe pamoja kwa kujenga jiji la Baraka. Tumelipewa pamoja na wao, na wote tunapashwa tupane mawazo ya mzuri, isiwe ya kubomoa. Tusifanye mmoja kujenga mwingine kubomoa, hapana. Ile ningeomba raia waniunge mkono, na tutaanzia kusalongo, itakuwa na caractère obligatoire kwa sababu tumeshasikilizana hilo. Tulishasikilizana kwamba chaque vendredi ni siku ya salongo, na ile itakuwa obligatoire à partir ya 7h mpaka 10h iko obligatoire. Kila mmoja atapashwa na kila quartier ipangilie na kila nani, kila jiji au quartier inapashwa inapanga tutatumikia wapi ainsi de suite, na yote kila mmoja afanye kazi kuanzia ku ménage. Voilà.